Singida Black Stars dhidi ya JKT Tanzania. Vikosi vya pande zote mbili vikiwa kutoka ndani ya vyumba vile kwenda kuingia uwanjani kwenda kuona nani ambaye anakwenda kuchukua alama tatu muhimu. Huu itakuwaje siku leo wakiwa sambamba na vita kubwa mbele. Mambo ni mazuri. Kikosi cha kwanza cha Singida Black Stars chini ya kocha David Ouma hichi hapa. Kikosi cha Hamad Ali, kikosi cha JKT hichi hapa. Moja Abdi Waji ndiye mwamuzi wa soka siku ya leo anasubiriwa. Naam, asalamu alaikum, amani iwe nawe, karibuni sana. Hapa ni KMC Complex. Yes, sio uwanja mwingine bali ni KMC Complex, mechi ya kihistoria, mechi ya kwanza kabisa ambayo inapigwa usiku katika dimba ile nzuri kabisa. Ule Magolo fanikiwa kutafuta nafasi akipita nje ya 18, lakini mpira ambao umetoka nje off target, lakini jaribio zuri ambalo amekwenda kulifanya miongoni mwa anapanda shambulizi liko hapo, weka pasi mtafuta Idris Diomande. Diomande amekaa imara vizuri kabisa, Pascal kwenda kuingia ufunguni kabisa, anasema beki asifiwi alipotokea pasipojulikana. Pascal Musa Manyama, tackling nzuri kabisa kati ambao Singida Black Stars walikuwa wanajenga shambulizi la kushtukiza baada ya kupoka mali katika eneo la kiungo. Mwaku ameacha pasi kwa Diomande na Chama, alafu Chama naye angejaribu kuicheza kwa Mwaku, ingekuwa ni jaribio zuri. Angalia namna ambavyo Black Stars wamejaribu kupoka mpira kupitia kwa Mwaku kwenda kwanza haraka haraka, lakini utulivu wa Idris Diomande haujafanikiwa. Magoli ameachiwa, weka mpira ndani kule, Nata kwenda kutoka nje. Yes, ingine ingeamua Tanga Lupia. Chama ameingia kwenye box huku, amekaa imara mpira kwanza. Idris Diomande, Idris Diomande kwenye box, Diomande anapambana. Chama mwaga ile cross ndani kule, imekaa imara zaidi. Kennedy Juma mrefu amechongwa ndani kule, Chama Kratos, lakini katika eneo la kotea amenaswa. Nyota wa zamani wa Kenya Police ya pale Kenya. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza. Cha tuone mambo atakwenda kuwaje katika mchezo. Kabumbu imeanza kipindi cha pili. Tuone mambo atakuwaje. Jaza mpira wa kabu ndani, weka utosi, inashindikana. Keyekeh weka pasi huku Mwaku. Lakini ya CHAN ambayo ilifanyika Tanzania, Kenya pamoja na Uganda, akiwepo sambamba na Jefte Kitambala Bola kwenye dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Siku za mali kwa Kapalata, nafasi kwenye box kwa Popo Peter. Weka cross ndani kule, mpira ambao unakwenda kutoka nje. Alikuwepo kwenye hapa Popo Peter alikuwepo, lakini pia na Benjamin Maguru pia alikuwepo kwenye box lile. Elvis Baranga pia ameacha pasi kwa Mwako kwenye box huku, namna gani? Walimegana utamu sana. Otodi Oyo, Jamhuri ya Kongo. Haya, Elvis Baranga pia, Idris Diomande, nafasi kwa Chama, ameacha Michael Gadiel nje kidogo ya 18. Mlinzi wa kushoto alikwenda kupanda, lakini mpira wake haukuwa na macho. Ukisikia pao juu imekukosa. Wanakuja taratibu, akachonga ile cross ndani kule, nafasi oh, Kapalata alikwenda kusogea vyema katika eneo la mwisho. Hapa sasa kuona ilikuwa ni watatu dhidi ya watatu kwenye ile cross, numerical advantage kila mmoja alikuwa yuko sawa sawa. Emmanuel Keyekeh ameweka pasi Diomande. Eneo kama lile ni eneo la kuongeza nguvu, licha kwamba alikuwa amejenga kibanda, lakini bado alikuwa anapaswa kufanya jambo la nzuri zaidi, angalau Kutikisa takamba wakati ambao Paul Peter alikuwa amewekwa chini. Karabaka, Karabaka, Karabaka! Ngao ya jamii ule msimu mwaka 2023-24, wakati Simba ikiondoshwa nusu fainali na Yanga bao 1-0. Mshindi wa tatu alicheza Simba na Coastal Union. Anaweka ile pasi moja mujarabu, nafasi ndani kwa Benjamin Maguru. Maguru weka ile cross ndani kule na kai mara zaidi Singida Black Stars. Eko pasi kwa Salehe Karabaka. Weka ile cross ndani kule Paul Peter. Weka nafasi ndani kwa Valentino Mashaka. Moja kati ya nafasi nzuri sana JKT Tanzania wanashindwa kuitumia. Valentino Mashaka mabao mawili akiwa na Simba msimu uliopita. Benjamin Maguru laza ile kona ndani kule. Oh, namna gani hapa Nata alikwenda kupambana Valentino Mashaka mpira kwanza, lakini San Nasuru Maulid Machezo Nata ambaye amechukua nafasi ya golikipa Obasogi ambaye ana medali ya shaba kwenye AFCON. Weka pasi ndani huku, nafasi kwa Salehe Karabaka. Sweet football, fantastic goal. Bao zuri kabisa kwa Salehe Karabaka, anakwenda kulingana na Paul Peter Kasunda ambaye amekwenda kupiga ile pasi. Dakika zao hizi za mwisho, tazama ile pasi moja sanati nzuri sana, akampangusa Mnata, akachagua tu nafasi. Angalia ule uwezo mkubwa wa pasi ya Paul Peter Kasunda, lakini angalia pia na utimamu wa kiakili wa Salehe Karabaka. Amekuwa na nyakati bora sana msimu huu, mwendelezo mzuri sana. Boniface Mnata amepanguswa na kuwekwa chini. Salehe Karabaka anawatanguliza JKT Tanzania. JKT Tanzania ni wababe ugeni. Nafasi kwa Elvis Baranga Rupia. Big chance, big miss, lakini big save. Elvis Baranga Rupia haamini kile ambacho anakiona. Pinpoint pass nzuri sana katika eneo zuri, lakini Chalamanda amekwenda kuwafanya Chuku hesabu yake yako wapi? Amewekewa nafasi Idris Diomande. Salehe Karabaka ndiye ambaye anatangazwa kama mchezaji bora wa mchezo siku ya leo, na hii ni mara ya pili kwenye kumbukumbu zile. Naam, juu ya msimamo huenda kuna baridi kali sana kwa JKT Tanzania baada ya haya matokeo. Na full time ni Singida Black Stars mashuti matatu, lakini JKT mashuti mawili ambayo amekwenda kulenga lango. Full time Singida Black Stars 0, JKT Tanzania bao 1.